Karibu mpendwa msikilizaji katika kipindi cha Kesha la Asubuhi, ikiwa ni Julai 17, 2022. Tuombe. Tunakushukuru Baba yetu na Mungu wetu uishiye juu mbinguni. Tunasema asante kwa kuwa pamoja nasi katika wakati wote. Hata wasaa ambao tulilala kama wafu, bado ulituamsha tukiwa wazima na wenye afya tele. Wakati na masaa haya tunapoenda kujifunza neno lako, uwe pamoja nasi, utusimamie. Ni katika jina lake Yesu Kristo naomba na kushukuru, amina.
Bara ile ina nuru, nuru ya milele. Kristo jua hutawala, hufukuza giza.
Somo la leo linasema dumisha uadilifu kwa gharama yeyote ile, na fungu kiongozi linatoka katika kitabu cha Waebrania 13 mstari wa 7, nalo linasema wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, igeni imani yao. Mwandishi anaanza kwa kusema kila mpango na madhumuni ya maisha unapaswa kupimwa chini ya mtihani huu usiokosea, yaani neno la Mungu. Neno la kutia moyo ni hekima ya Mungu iliyotumiwa katika masuala ya kibinadamu. Hata jambo lionekane kuwa na faida katika hukumu ya mwisho, kama linakataliwa na neno hilo litakuwa ovu tu katika matokeo yake. Linaweza kuwa jambo gumu kwa wale walio katika nyadhifa za juu kufuata njia ya uadilifu usiokengeuka, hata kama watapata sifa au lawama. Lakini hii ndiyo njia salama. Tuzo zote ambazo wanaweza kuzipata kwa kuuza heshima yao itakuwa tu kama upuuzi, kama pumzi kutoka katika midomo iliyochafuliwa, kama takataka kuteketezwa motoni. Wale ambao wana ujasiri wa kimaadili wa kusimama kinyume na maovu na makosa ya wanadamu wenzao, inaweza kuwa ni wale ambao ulimwengu unawaheshimu. Watapokea chuki, matusi na kukemewa kwa uongo. Wanaweza kushushwa chini kutoka kwenye wadhifa wao wa juu kwa sababu hawawezi kuuzwa wala kununuliwa, kwa sababu hawawezi kuvutiwa na rushwa au vitisho ili kuichafua mikono yao kwa uovu. Kila kitu duniani kitaonekana kuungana kinyume chao, lakini Mungu ameweka muhuri wake katika kazi yake mwenyewe. Wanaweza kuchukuliwa na watu wengine kuwa ni wadhaifu, wasiostahili kusimamia kazi, lakini inapendeza namna ambavyo Mungu wa mbinguni anavyowachukulia. Wale ambao wanawadharau ni wajinga hasa. Wakati ambapo dhoruba za uzushi na lawama zinaweza kuwafuata watu waadilifu katika maisha yao, Mungu anayo vema sana iliyoandaliwa kwa ajili yao. Upumbavu na uovu kwa ubora utazalisha tu maisha ya machafuko na kutotosheka, na hatimaye uchungu wa mauti. Na ni wangapi wanapotazama namna utendaji wao na matokeo yake huongozwa kukomeshwa kwa mikono yao wenyewe kazi yao ya ajabu. Na ni zaidi ya yote haya wanasubiri hukumu na adhabu ya mwisho isiyobadilika. Ondoka. Mwana wa Mungu ameonyesha mfano kwa wafuasi wake wote. Hawapaswi kuomba kupata heshima kwa wengine, wala sio tu kujitafutia raha au mali, bali kufuatisha maisha yake ya usafi na kujikana nafsi kwa gharama yoyote. Hawataonesha kutojali haki za wengine. Sheria ya Mungu inatuamuru kuwapenda jirani zetu kama sisi wenyewe, ili kusiwepo na uovu unaoweza kuwapata ambao tunaweza kuuzuia. Lakini sheria ambayo Kristo ameitoa inaenda mbali zaidi. Alisema, mkombozi wa ulimwengu, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliyepungukiwa na hili anayeweza kufikia kiwango cha Ukristo. Mungu akubariki.